Kwamba kiukweli kabisa ina utata mwingi. Nimetembea all around, haina gate, haina fence. Buildings ni tatu. Kama building hii hapa iko hapa, hiyo iko na vilasi vitatu ndani yake, haina madesk. Klasi moja ndio iko na ubao peke yake, ingine haina ubao. Choo kule nyuma nimepata choo ni tatu, hadi ingine inajengwa, ingine iliporomoka kwa sababu ya udongo ni mbaya. Haya, katika hii building hii iko na room sita, na katika hizo room sita moja yao ni ofisi, ambapo ofisi ndio hii hapa katikati, zile zingine ni rooms, lakini bado unaona building zenyewe ni za udongo. Okay, roofing ni ya mabati kidogo, amejitahidi. Mbele yake kule kuna stima ambayo kwamba imekuja mpaka hapa karibu, lakini bado haijashushwa. So nitaingia ndani at least nisalimie watoto kidogo. Nimeshukuru sana at least kwa mara ya kwanza kutembea kwa hii mazingira, na Mungu atusaidie. Kwa wale ambao kwamba wameguswa kama sisi, naomba mpate hawa walimu wasaidike na hii shule bado isaidike, kuwe na katika mazingira halisi ambayo kwamba yanavutia. Thank you very much.
Naitwa Nyoha Nyamawi Beja, mimi ndio chairman wa shule ya msingi ya Vamvani, na kwa kweli shule hii ina wanafunzi 158. Shule hii ya Vamvani ina changamoto nyingi. Ni shule ambayo inajisimamia yenyewe, yaani kiufupi ni shule ya community. Ni shule ambayo wazazi wanalipa walimu saba, na hao walimu saba itabidi sasa mzazi aongezewe, alipe school fees kubwa, kwa sababu yeye ndio anajenga shule na yeye ndio ananunua kila kitu, tukizingatia kuwa huu mfumo wa CBC una vitabu vingi, uko na vitu vingi. Kwa hiyo mimi kama chairman naomba kama kuna mfadhili yoyote, tunaomba shule hii kwanza ipate mijengo, pili donda sugu ni isajiliwe, kwa sababu ikisajiliwa basi kutakuwa na mgao, shule hii itakuwa inapata kama capitation kwa kila mwanafunzi. Na mimi sina mengi, nitamkaribisha mwalimu mkuu wa hii shule azidi kueleza zaidi kuhusiana na madhaifu ya hii shule. Karibu.
Madam Mwanakombo Salim Mpunga. Shule yetu ni ya Vamvani Primary. Tuko na building mbili. Building ya kwanza iko na madarasa matatu. Building ya pili iko na madarasa sita. Tuko na vyoo vitatu, cha wanaume kimoja, cha wasichana kimoja na cha walimu kimoja. Tuko na jiko moja. Katika hizi building zote, zote ni za matope, hakuna floor. Tukitoka hapo, walimu tuko saba, na hapa yetu ndani hakuna madawati na blackboard pia, zingine zina blackboard na zingine hazina blackboard. Madirisha hakuna, milango pia hakuna, security ya hiyo madarasa hakuna. Ya shule hakuna stima, hakuna wifi, hakuna gate, hakuna chochote. Yaani mtu anaweza kutoka huko atokako na aingie tu kwa compound ya shule. Kwa hivyo hatuna lolote kwa kusema saa hii. Stima ilikuja mpaka hapo juu, kuna post, lakini haijafika ndani ya shule kwenyewe. Upande wa vyoo kuna choo ya wasichana, hata juzi ilisink kwa sababu ya kuwa mchanga wetu ni hafifu, tunataka vyoo permanent, na hata hiyo ya boys imejaa. Kwa hivyo wazazi ni hao hao ndio wanatengeneza Hizo building. Kwa hivyo wakitoka kwa choo ya wasichana wanaenda kwa choo ya wavulana. Upande wa jiko nako, kule kwa jiko ni matope, hakuna mlango, hakuna dirisha, ni vumbi, moshi, na mzazi pia anang'ang'ana kulipa mpishi. Kwa hivyo tunataka usaidizi wenu. Office, tuangalie. Hii ndio our table. Hii ndio benchi yetu, huwa tunakaa hapa. Hapa ndio tunaweka vitabu vyetu. Tunaweka viti vyetu hapo. Kwa kumalizia, tunawashukuru nyote mliokuwa pamoja nasi na tunawaomba kila mwenye ameguswa atusaidie. Nitampisha chairman amalizie.
Asante sana mwalimu mkuu. Mimi kama chairman wa shule ya msingi ya Vamvani nimeshukuru kwa kutembelewa. Naomba sana, naomba msaada yeyote ambaye ameguswa na mazingira haya ya hii shule, tunaomba msaada kwa ajili ya kusaidia hii community. Tuna mzigo mkubwa hapa kama mlivyoambiwa. Asanteni sana, tunaomba msaada walioguswa. Karibuni sana, mtushike mkono, tuzidi kuenda mbele, kwa sababu si malengo yetu sisi. Sasa tunaangalia kizazi kinachokuja kwa karne hii na mazingira haya. Si kweli, tunaomba msaada, mtusaidie.